Hello guys, once more welcome to your TV of choice, BlackMambaTV. Taking you through is your girl Nyamache Helen. So today we are in Kitale, Ndura Park. In this park, we will be seeing different wild animals. We will be seeing they have records of history. They have historical records, biblical records. We are going to see the Noah's Ark. We will be seeing the donkey that spoke. Yeah, we will be having places where even kids can be playing. So this place is so nice. Stay tuned and you are welcome as we take you through.
Said you read the instructions.
Uli kitale abundu wa Ndura Park. Uli Kitale abundu Ndura Park. Oh, you bora muelewane. Hata ukipika jua kweli. Uko naendaje? Shaifika huko. Wanatoka wapi? Wenye zilienda Wakisii waliwapea ilikuwa ni ilikuwa ni tatu. Yeah. Pia chama zingine kampeni
Anatoka wapi?
Anatoka wapi?
Kondoo akaona burning bush, akakaribia hapo aone ni nini ilikuwa na happen. Akasikia sauti ikimwambia aje, yeah, akaambiwa atoe viatu zake because he was standing on a holy ground, kwa hizo viatu zake hapo. So akatoa, akaambiwa na Mungu alikuwa anataka kumtuma wapi? In Egypt, afanye nini? A rescue the Israelites. Akasema in case God, nikasema yeye ni sana Unajua ni mama ni nani? Gani? Yes. Akasema he was stammerer, but Mungu akamwambia atatumia a blind man mwenye atakuwa anatumia na Aaron. Bado huyu ni Moses akiwa kwa mento na tukirudi nyuma Moses akiwa na the Israelites
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know.
walikuwa dhambi iliangushwa na maji. Mungu akaambia Moses, hadi operation hiyo itatoa maji wakunywe.
My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
But after said, Moses yeye hakuweka mkono, aligonga hivyo ikatoka maji.
So have you ever felt betrayed?
Mungu akamsikiza sana, akamwambia utaona lango kama utakufa hivyo.
Switches how you see things, realize something needs change.
Sasa hapa ndio Moses aliona ndio.
'Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back.
Huyu wa mtoto huyu lazima nimshike vizuri.
Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that.
Yule ndo
I'll bleed on your face to make you go take it back.
Deborah the judge. Wow.
I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you shut the fuck up real bad.
Sasa hawa hata sijui ni nani huyu.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude.
Kama makosa yao na hawajui wakiwa kule. Then kwa hii ni Mount Gerizim inaitwa Mountain of Blessing. Wenye walikuwa na follow the Ten Commandments walikuja hapa wana celebrate.
This one has started building houses, sawa sawa.
Yes.
Then is the one that came with the agriculture, sawa sawa.
Yes.
And agriculture started on Mesopotamia and Egypt, sawa sawa.
Yes.
The brain capacity had developed, sawa sawa.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Ni watu wananiita hivyo throughout.
This is the Homo erectus.
Wanawake
This one is the one that invented the fire, sawa sawa.
Five. Yes.
What are some of the uses of the fire that he invented?
Wakitenga mayai wenyewe wanaenda tena wanatoa na wanasema
Uses of fire, where? I'm talking about the use of fire.
To cook food.
Cooking. But their time, were they cooking?
Tuko already yale vile tunaongea
I'm asking as per their time, hiyo time yao.
tuko
So they were using fire to warm themselves, to harden some of the tools, to scare away the wild animals, then to roast the meat.
hata naenda tena
Sawa sawa.
Yes.
It had a developed brain capacity. Then the hair had started reducing, walked on two limbs.
Kasai
Sawa sawa.
Yes.
Source of food,
akupita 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 anacheka.
it hunted and gathered. Sawa sawa.
Ameniambia mke wako pocket money.
Yes.
Akasema kuna ingine yenye naongeza leo saa hii.
So here we are going to talk about Homo habilis.
Alipewa ile
Homo habilis robustus. This another species was another species of Homo habilis.
nimemuuliza hiyo ni yako na wengine ama ni yako pekee?
Sawa sawa.
Akasema ni yake pekee, ati yangu leo
So walked on two limbs. The brain capacity had developed than the Australopithecus. Sawa sawa. It hunted and gathered for food. Sawa sawa.
iko sawa, amepewa kona
Had a hairy body. Sawa sawa.
Yes.
iko chonjo,
So the Homo habilis and Homo habilis robustus, they were the same species. They have the same features, but now Homo habilis robustus, the brain was more developed than
ako sawa, alipewa. Ameniambia tu alifika na akaniambia,
sawa sawa. Then we are going to talk about the two species of Australopithecus.
niambia kijana ako mzuri sana na hawezi mchanganya chochote.
The Australopithecus, the fossils were discovered in Australia.
Asipopewa ataniambia tu hajapewa.
Sawa sawa. As the name suggests, Australopithecus, the fossils were discovered in Australia. Sawa sawa. So we have the Australopithecus anamensis and Australopithecus afarensis.
Sawa sawa. There are two species. Sawa sawa. They still hunted and gathered. The body was still hairy. The brain capacity had developed compared to the Kenyapithecus. Sawa sawa.
Yes.
Kenyapithecus, just as the name suggests, the fossils were discovered here in Kenya. Sawa sawa.
Yes.
Specifically where?
Kisumu.
Not Kisumu.
Oh,
Uh-huh.
the boy is funny.
Where? Rusinga. Sawa sawa. Rusinga Island. Sawa sawa. Source of food, still hunted and gathered for fruits. Si ndio? Walked on two limbs. The brain capacity was developed than
For
no, the second ape. Sawa sawa. Was developed than Dryopithecus. Sawa sawa.
Yes.
Yeah. Dryopithecus africana. This one was discovered here in Africa, just as the name suggests. Had a hairy body. The brain capacity was still low. Sawa sawa. Walked on. Sawa sawa. Yani had a protruding jaws. So unaona? The jaws were protruding. Sawa sawa. Eye socket. Talk about the eye socket.
Was
Yes.
Was high.
Okay, the last is Aegyptopithecus. The fossils were discovered in Egypt. Sasa, this one was a quadrupedal, walked on four limbs.
Yes.
Sawa sawa.
Yes.
Lived on treetops. Sawa sawa.
Yes.
Yeah, the body was still hairy. Uko na swali? Do you have any question? Uh-huh.
It was walking on four limbs.
Yeah, this one was walking on. It was a quadrupedal, meaning walked on four limbs. Quad means four. Sawa sawa.
Yes.
Yeah, so it walked on four limbs.
Nasikia anaitwa Aegyptopithecus found in the remains were Egypt, up
Egypt, just as the name suggests, Aegyptopithecus, the fossils were discovered in Egypt. Australopithecus in Australia.
Australia.
Kenyapithecus here in Kenya, specifically in Rusinga Highland. Sawa sawa.
And this one is specifically place known as Fayum Valley. Fayum?
Yes.
Sawa sawa. Mko sawa?
Yes.
So from here we are going to see the deformed animals. Then from the deformed animals, we are going to see the wild animals, though they are caged, so they are not that harmful. Sawa sawa.
Yes.
Yeah. Then from that place, we are heading to boat ride. From boat ride, now you can participate in any leisure activity. Swings, we have swings, we have the castles, the bouncing castles. So tuko na vitu mingi, sawa sawa. Yeah.
Yaani bado hatujaanza.
Pale penye tunaenda penye kuna saa chachiko
Maybe just if I check kama kuna space.
This place is
Cool and well now. This is what we call tourism.
Wanauliza oh, ile nini?
Heron.
The black-headed heron.
Kumbe tungekuja na mpira tungeingia hapa leo. Hapa kwanza hapo unateleza vizuri una gari kwa. There's a river down there.
Yeah.
Oh.
It is called River Sibueni.
Naona.
Inatoka Mount Elgon, inaingia Zoia, from Zoia hiyo ya Yala, then from Yala to Lake Victoria.
And you can see this river is flowing from this direction to this one. Lakini in normal eyes ukiangalia unafikiria inaenda huko. Tunaitanga ati spot and drainage. Hiyo hatujasikia hapo. Grade 10. Hiyo kitu kama hiyo.
Hilo wanyama wana maumbile ya maajabu.
Uone ng'ombe ya Museveni
Umeona hiyo na
Hiki ni kwa nikakimbia. Nguo zangu zote sijaona vijana.
Sasa mkileta hapo vyenu
Kuna raha. Ndio vile tunajisikia huko wengine wameogopa.
wanachinja ama kuingia bure. Mwenye atakalia nyuma ya
Hiyo na kwa ng'ombe.
Oh, ni ng'ombe ya Museveni ndio hizo hapo kubwa hiyo.
Ona
Uliona siku ingine kwa barabara ng'ombe zikapita bila tembe kama hiyo.
Zinagonga hivi.
Haigongani.
So hao wanaona tu ile ya huko.
Listen.
Unaona hii tumbo imetoka nini? So this cow is suffering from a disease called hernia disease. Hernia disease. It is a disease that is caused by weakening of the walls that holds the stomach. Sasa. So remember, a cow should have how many stomachs? Four. Sasa. So the wall that was supposed to hold this stomach was weak. So that's why
Tokeleza.
imetokelezea chini. Sasa. So it is called hernia disease. Sasa. Yeah. Then this one, you see, the neck is inverted. So unaona? You see, shingo imepinduka. So unaona? So this one is caused by a gene. It is in I think form 4, topic 1, genetics and mutation. Gene mutation. Sawa sawa. So this one is caused by gene mutation called inversion. Sawa sawa. So we have inversion. This one we have seen. We'll see deletion and we will see duplication. Sawa sawa. Yeah. Hii sasa hawawezi elewa, but you will, mkifika huko mbele mtasoma.
Hiyo ni science yenye
Sawa sawa.
inversion imebadilika. Duplication imejirudia. Alafu deletion.
Then this one is dwarfism.
Sasa Mungu unaiona hapo.
Kamwana. Kamwana.
This one is dwarfism. Sawa sawa.
Na wewe unakakamua.
Hapana, huku tunaacha tu na nini. So this one is dwarfism. You will learn these things. Sawa sawa.
Ng'ombe.
So,
Itakuinua.
Then
Nakuja.
nani anajua inaitwa hii ng'ombe inaitwa aje? Eh? Inaitwa aje hii? Eh?
Ni ya Wakaramoja hii. Ni ya
Umewahi ona ng'ombe kama hii?
Nasongoje. Yaani unanipaswa
From Congo.
Ziona kwa Museveni tukipita Uganda.
No. This one is from Uganda. It is called Ankole. Yeah. Sawa sawa. Mnaweza songa hivi mpige picha. Haiwezi fanya kitu. So unaona sasa usishike, kaa tu hivi.
Piga picha. Piga hiyo ikae landscape.
Sampange laini.
Nani aogopi?
Acha kuja mbele yangu.
Kama uogopi kuja ufanye hivi.
Mimi.
Haiwezi. Haya.
Wish, nakotio macho Daniel.
Mmoja shika hapa.
Oh.
Wewe. Tumeshafika, hata kijana ndiye amenikumbusha. Iko tu sawa. Tulishafika, tuko Kitale.
Haya. So remember we were saying gene mutation, we have inversion, we have duplication, then we have deletion. So this cow lacks the tail. You see, haina mkia, imezaliwa hivyo. So this one is caused by deletion in gene mutation. Sawa sawa. The gene that was supposed to make the tail was deleted. So that's why it lacks the tail. Sawa sawa. Mtaelewa hizi mambo mkifika mbele. So don't strain too much.
Sasa muulize swali na fukuzaje inzi.
Nako iko ndo kweli.
Hizi?
Eh.
Si kuna mchungaji wa ng'ombe ndio amebeba hapo sticks, unamwona? Sasa yeye ndiye anazihandle yeye.
Ma, nako ini
Sasa zile ziko mbali sijui. Penye tu hatuwezi enda. Sasa ukiangalia the far end utaona iko ndo iko katikati, iko na extra leg hapa kwa kichwa. Unaona? Iko ndo iko hapa. Unaona the extra leg hiyo yenye inatingika hivi. That one is the extra egg. So that one is duplication. Sawa sawa. The gene that was forming the legs was duplicated. Ndio maana kuna hiyo the extra one, the fifth leg. Sawa sawa.
Imetokea kwa kichwa.
Imetokea kwa kichwa sasa. Huko juu.
Wache wasoke waone tu.
Na hiyo iko kwa kichwa.
Ama itawakamata.
Hizo ni mguu imezaliwa tu hivyo, mguu ni fupi kabisa.
Ya mbele ni
Unaona maajabu. Acha nianze kuwa kama mwoto mahali.
Na mwalimu wake wapi?
So this one, the legs, the bones are weak, but it can be corrected at a earlier age. Wangemwekea sticks kwa mguu za nyuma, so unaona, okay baba, so unaona anatembea. Wangemwekea sticks kwa mguu za nyuma, then angekuwa sawa. There are some of the mutations that you can correct. Kama this one, weaken the weak bones, this one can be corrected. Yeah.
Anakaanga na huyo rafiki yake. Ananyang'anya rafiki yake.
Sasa huyu ni mtoto wa huyu.
Hapana. Huyu pia ameleta hii hata haijamaliza hapa wiki, ililetwa tu.
Oh.
So normally at home mkiona kama hizi sijui ni curse what wenye hawaelewi mambo ya masomo. But ukileta huku then we buy at a good price than the normal ones.
Okay.
Yeah.
Sasa hata nikipata kuku ya mashu nikileta huku
Ni sana kupea pesa.
iko sawa. Kuku ya mashu ni
Eleweni huyo huyo anapata maajabu.
Hata mimi kuna simu.
Hizo ni nako lion wa. Gani? Niko lion ndio hiyo.
So here we are going to see the caged animals. So you are not allowed to feed any of the animals. Then be friendly. Sawa sawa. Usichokoze wanyama. Tutaingia, twende tu. Twende tu tuingie.
Sasa ng'eni ile no
O. Sio umesema E, I, O, U.
Nilikuwa nataka kusema ende.
umesema usichokoze nini?
Nyama.
Hapo unakuwa na mambo ya safari. Huyo ni simba. Unaona msichana amenifundisha. Huku tunaangalia angalia.
So these are the lions. Sawa sawa. We have the male and the female, the lion and the lioness. So most of the time you will find them resting. Sawa sawa. So they can only be active for 4 hours in a day. Sawa sawa. Then the rest 20 hours they rest. They can be active 4 hours, then the 20 hours they rest. Sawa sawa. But I hope before you leave this place, hata tukitoka boat ride mtapata zimeamka. So ukiangalia hapa ndani, you see this mark. Ni kama wametengeneza njia hapa, si ndio? This one. So hii inatengenezwa na by the lion. So akitembea hapa ana mark the territory. Sawa sawa, to inform the others that this territory belongs to his. Sawa sawa. That's why hata ikiroar it can be heard 5 kilometers away to signalize the other lion that this territory belongs to others. Sawa sawa. Yeah. So the unique thing about the lions is that the lioness is the one that hunt. So the lion do not hunt. Ni hiyo ya kike ndio inaenda inawinda inaleta nyama kwa mzee, si ndio? Yeah.
Ingekuwa hivyo hata kwa binadamu.
Sio tunasumbua leta korokoro.
Watu tungekuwa tumenona tuko fit.
Na kuna ndovu.
And then Mister,
Ndovu.
Yes.
huwa zinafiti kwa wiki mara ngapi kwa siku?
No, daily. Okay. They feed once in a day in the evening.
Oh.
So the lion takes 15 kg, pure flesh, pure. Then the lioness takes 12 a day. Pure flesh, not with bones, pure.
Just flesh.
Yeah. They are flesh eaters.
15 kg.
15 kg
15 kg, yeah,
15 yenye haina mfupa.
every day.
every day.
And they are young ones.
Na
No.
Nasikia hiyo maneno bwana.
They are regulated.
oh?
They can't produce. They are sterilized.
Like
Yeah. Okay. In captivity, venye ziko caged hapa, they can live up to 20 years in captivity. But in the wilderness, they can live up to 14 years. Juu huko zinawinda, they struggle, zinaumia. But here, chakula wanapewa, they just rest. So their lifespan will increase because they don't suffer.
and then pia kwa msitu kuna hata predator.
Yes.
Like wale ma hivi, and then kuna ile nini mbungo inawasambazia ukonyo.
Fisi, ni. Yeah. This is the tortoise. Yes. Others are here. Huko.
Sasa hapa toto hizi ndio umesopaa hapa.
Yenye kanachungulia macho.
Shabi ndio
Mama rudogo.
ndio hii hapa.
Mama rudogo.
Tortoise, how many years does tortoise live?
Ododo.
300 years.
300 years.
Yeah, the lifespan is 300 years.
Eh. Haina.
Saizi maisha fupi na kanaenda pole pole.
Nirusheni hata mimi nimechoka. Nirusheni tu.
Maisha marefu kwa sababu kanaenda pole pole.
Ah, kanaweza kukula.
Haraka haraka. Sasa mzee wa kazi ndio huyo kusafisha.
So this is the hyena, fish. Fish, the hyena.
Mtu wa kusafisha misitu ndio huyo sasa.
Na hyena inakaanga siku ngapi?
25 in captivity.
Na lion?
Lion ni 20 in captivity, then 14 in the wilderness.
Kikoko
So this one also takes meat, but hii inakula niseme hii inakula everything, inakula matumbo, inakula mizoga, yani this one do not care. Yeye bora tumbo yake iko sawa.
Kwa ndio maana anasafishanga msitu.
Hii hata ikiwa njaa inaweza jikula. Napata tu imeanza kujikula polepole. Don't move closer, itawagwara, inachukia wanawake kabisa. So don't.
Niaje kabu. Niko kabu. Niko kabu.
So this one is called the olive baboon. This one feeds like a human being. Anakula ugali, ukimletea na nyama imekuwa cooked, anakula sukuma, anakula fruits, anything that you eat inakula.
Eh.
Yeah. It is only that meat lazima ikue cooked. It cannot eat on a raw meat.
Unaona inasema haiwaamini ati msiwapee chakula.
Don't feed us. Mm.
So kuna ile huko ya mwisho kabisa. That one is yeye ameogopa ogopa watu. Unaona penye amejificha huko kabisa mwisho.
Kuja.
Kuna ndevu.
Kuna ndevu.
So it is called the Brazza monkey. The Brazza monkey. It is called the Brazza monkey. Sawa sawa.
Ona venye kametulia ba.
Bwana mastarehe yake ni wazimu sana. Ni kukalia mkia. Mastarehe yake ni kukalia mkia. Unasikia?
Ndio vile kama
Na hizi zinaishi miaka ngapi?
Amesema do not feed me, I don't trust you.
Ah, this one I'm not sure.
Wapi?
kana kule nyasi.
Sasa hapa ndani huwa wanakasafishia.
Hapa.
Ah.
Hapa wanasafisha.
Sasa wakisafisha wanakaenda wapi?
Kuna mlango hapa.
Mhm.
Sasa huku ndo wanaingilia. But hao wana nini tu wanakaa tu ndani.
Ukisafisha kama kako ndani.
Eh.
Ai, akaweza kukwara.
Si lazima ukuwe umejiama you must ensure that amekula ameshiba. Huwezi kuja kama ako njaa.
Takumaliza.
Have to mfeed, uone ameacha hadi chakula hapo.
Sasa hata mvua ije namna gani
Yana wanaingia tu.
Naona
So this one is a scaly francolin bird.
Watoto na wewe umepita aje mbele. Kujeni huku. Kuna kitu hapa tulikuwa tunasoma hapa. Angalia hapo mfunzo. Ni
Nani anajua huu ndege? Mwingine anasema ni kuku.
Yenze kapeperuka.
Kuku yenye inakuanga tamu. Kuku ya msituni.
Hey, no.
Sokuchururu.
Mwingine?
Kuku ya msituni. Ni kuku ya msituni.
Sokuchururu.
Jaribu.
Inakuanga tamu ukipika.
Eagle. Uh-huh. So this one
Inakuanga tamu ukipika.
Ati ukipika. So this one is called the scaly francolin bird. It belongs to the family of the quails.
Quail.
Sawa sawa.
Yes.
It is a grain eater. Nakula grains. Sawa sawa.
Yes.
Yeah.
Ama ni zile zenye watu wa Israel walipewa kwa mana.
So it belongs to that family.
That family.
Yeah.
Ya
Eh, dead.
This one is an eagle or an owl?
This one.
Huko tu hapo dead.
Yeah.
Moja.
It belongs to that family, but the name is different. So this one belongs to the family of the eagle, but it is called lizard buzzard. It is a flesh eater. Sawa sawa. Yeah. How can you identify that this bird is a flesh eater, this one is a grain eater?
Utajuaje kwamba huyu ndege ni flesh na huyu ni grain eater?
By using what?
Tuone science kama inafanya kazi.
Kupitia kuona nini?
Msingi.
How can you identify that this one is a grain eater, this one is a flesh eater?
Hiyo mnakaa mtu na wakikuchorea certain bird hapo kwa mtihani, uta identify aje as this is?
Ujue
Mm-hmm.
Utaangalia nini?
Beak. Sawa sawa.
Sasa ungesema kitambo.
You look at the beak.
Ona hapo mdomo yake na uende muone hako kenye kamekuwa hapo. Hii flesh eater inakaa na mdomo kama ndoani hivi na alafu makucha sharp. Grain eater unaangalia tu mdomo ya kuku ni
Sasa hii unaona kwenyewe unaiangalia.
Wanakuambia hii ni nini na uone.
Uone.
Tabu. Ona tabu. Sungura. Na nyoka. Nyoka.
Hiyo ni hadi kwa sasa kwa nature trail hatujaenda.
Oh.
Ni mbali, ni 3 kilometers.
Tukienda kwa tumbo hai.
Mnaweza tembea 3 kilometers.
Tutafika.
Sasa ani
3 kilomita wewe. Ostrich. Ostrich wako wapi? Mami, huyu nimedhani ni ostrich.
Hata mimi
Ataruka hapa atakuwekelea ngoto. Moja tu.
Maji hapo iko wapi?
Ni mtoto ya mdomo.
Hii inakaribishanga wageni vizuri.
Karibu, karibu. Hiyo ni nini?
Wapi?
Hiyo ni
Haiwezi karuka ikatoka.
Yeah.
Hiyo ni nyumba yake.
Hiyo wakichinjia tu wasanii hapa unajisikia.
Inakula hiyo.
Sometimes anapaa analala.
There are only two birds on the planet that don't fly. One of them ni huyu.
Hii ni nyumba ya nini?
Eagle.
Wewe so utoe kukichwa tukuone.
Kichwa bwana, unatuchelewesha.
Kuja tupige ngoto, very good.
Rita, Rita, Rita.
Sawa Rita.
Utakupata tu.
Ni nzito sana.
Ile makoti yake nayo.
Hii inaweza kaweigh to how many kilograms sasa?
Yeah, hii ni mingi. Not just the bones.
Hii ni kama mbuzi mbili.
Hata imeshinda mbuzi. Ikiwa inaweza kabeba mtu. We mkorogo we.
Angalia huku.
Hii ndio sasa mnyama hatari kabisa.
Ona vile anaangalia.
So this leopard, sawa sawa. The lifespan is 12 to 17 in the wilderness and 23 in captivity. So they bear 2 to 3 calves, the young ones. Sawa sawa. Yeah. Hii inakula 8 kgs of meat.
8 kg. Tunaona hii walifunika mpaka juu.
Hii ina belong to the family of that cat, so it is able to kupanda miti. Sasa that's why umeona juu imefunikwa. Yeah, inaweza toroka hiyo.
Iingie kwa wanadamu sana.
Bwana, ikiingia waingie kwa boma. Bwana, hata kama imekatwa, toroka.
Mbuzi kama uko na
Hata kama ni kilema.
Ikifika kwa boma yenu
Ndio hiyo huko chini.
wacha atoroke.
Crocodile.
Crocodile.
So here we have the Nile crocodile.
Kwa hiyo mti hapo.
Nyinyi mnaona mapera hapa, mnaona kutoka.
Sasa there are usually four. Mmoja kule, mwingine I think two are in the water. Zinakuanga nne. So the gender of the crocodile is determined during hatching. So when crocodile hatch during the hot season or high temperature, then those ones that will hatch during hot temperature, they will be males. And those on the cold season, they will be females.
All of them.
Yeah.
Teacher, hiyo ndio owl yenye iko hapo kwa mti.
Sioni?
Ndio hiyo inaruka.
Sio.
So our crocodile hao huwa na lay their eggs in this environment ama?
No, they are sterilized. They can't nini. But those on the river banks or lakes, they lay their eggs outside on the river banks. Yeah. All the caged animals except the birds, they cannot reproduce. Yeah.
Hii swali yenye inafanana penye tumetoka.
Wapi?
Mbona hiyo ostrich imepewa na space kubwa sana?
They were two, but mmoja alikufa.
Oh,
The female one alikufa.
okay.
Ndio huyo hapo kwa maji.
Inakutana tu na tamaa. Toto, umesikia toto? Naona tunapumua.
Anaweza fikiria kwa
Utapiga hapo kwa waya vile watu watatoka mbio. Ngoli. Nairobi ni wapi Ngoli? From Uganda.
Hizi vitu zimekuwa distinct. Huku kwetu zilikuanga mingi, siku hizi unaona tu kamoja. Kumbe rulihamia huku. Nikiwa mtoto kwa gewa.
Bwana, tungetafutana tunaleta huku.
Ipo tunaleta huku.
Unajua hii biashara mzuri. Leta huku.
So these one are the cranes. They are adapted to stay on the wetlands.
Wetland, yeah.
They feed on the worms and the grains. Yeah.
Sasa haiwezi katoka hapa ndani.
Ah, yes. Sasa hii ndio ile mnyama unaona kwa pesa ya UG ama kwa flag yao. So they highly value this bird.
Bendera ya Uganda. Na Ugandans they value it kabisa.
Yeah.
Nasema zinaitwa
The cranes, Ugandan crane or grey crown crescent. So yeah.
Halo baba. Ni wewe, hadi kwa ni wewe ni kama umetembea. Wewe umetembea kwani?
Sasa tunaenda kutembea.
Habari ya mchana.
Nzuri sana.
Mi naitwa Nyamache Helen, nafanya kazi na BlackMambaTV. Unaitwa nani?
Mi naitwa Bernard Walemba, naibu wa mwalimu mkuu katika shule ya kibinafsi ya Rehoboth
Okay. Okay. Tumeona leo mmeleta wanafunzi wenu hapa hii sehemu waliita yeah, Ndura Park.
Ndura Kitale.
So ni nini kilifanya mkaleta wanafunzi hapo?
Tuliona kwamba ni sehemu hii ni sehemu nzuri sana ambayo imeweza angalau kuwa na vitu vya aina tofauti tofauti ambavyo wanafunzi wanaweza kuja kusoma, na haswa sana kabla maybe hapo niseme kwamba nataka kushukuru wazazi kwa ile support ambayo walitupatia, ambapo tuliwaitisha kwamba tunataka tuseme na watoto, ilikuwa ni academic tour, na wakati tumefika huko wanafunzi wameweza kujifunza mengi, na nashukuru kwa sababu walisimama na sisi, angalau walipatia watoto na hata baadhi wa wazazi wameweza kutembea na sisi, na nashukuru sana wale wazazi ambao tuko nao.
Okay. Okay. Na unaweza sema nini kuhusu shule at large, maybe your director?
Nadhani shule yetu by then we have a able director ambaye amesimamisha ile shule vizuri. Ni mtu ambaye angalau anajua masomo ni nini.
Okay.
Ameweza kutushikilia kama walimu, ameweza kushikilia wanafunzi. Kila wakati utaona ni mama ambaye anajua umuhimu wa masomo na ni mama ambaye anataka watu waende in higher levels na wajue angalau kizuri kiko wapi. Na ndio maana tunaendelea kugrow kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hivyo mimi naendelea kumshukuru sana director na namwombea azidi kutuelekeza na azidi kusimama kama mama, azidi kuwepo so that tuendelee kujifunza mengi kutoka kwake.
Okay, na sasa unaweza kama naibu wa mwalimu mkuu, unaweza aje ambia yule mtu mwenye amepeleka mtoto wake shule ya ajabu tu?
Naweza sema kwamba yule mzazi ukitaka mtoto wako angalau afanikiwe ama apate vitu vizuri katika maisha, unaenda mahali penye kuna taa inawaka. Kuna sehemu zingine ambapo taa zimezima.
Ni kweli.
Siwezi taja baadhi ya shule ambazo taa zimezima, lakini ukiangalia kwetu utaona kweli kuna taa zinawaka.
Ni kweli.
Yenyewe inavutia tu, na ndio maana ukiangalia hata kama ile school motto, our school motto, it says the best among the best.
Yeah.
And you almost want to sweep out the best among the best and to become the best. You want to be the best.
Yeah.
Najua tutaendelea kung'aa mpaka mwisho.
Yeah, so tunashukuru sana kwa wakati wako. Uwe na siku njema.
Asante pia nashukuru. Pia nashukuru kila mmoja ambaye tumekuwa na yeye, na Mungu anajua ataendelea kutuzidisha na itakuwa vizuri. Asante.
Habari ya mchana.
Nzuri.
Mi kwa majina naitwa Helen. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Metrin Musa, natokea Lwandeti Rehoboth, shule ya Rehoboth.
Okay. We ni mzazi katika hiyo shule?
Mimi ni mzazi katika hiyo shule.
Okay. Ni nini kilikufanya ukapeleka mtoto wako katika hiyo shule mwanzo?
Kenye kilifanya nikapeleka kwa mtoto kwa hiyo shule, director wa hiyo shule ni mzuri, huwa hata kama hujalipa school fees hatumitumi watoto nyumbani, anaelewa mpaka we unaweza mwambia tu ndakuja shule nikuone na anaelewa.
Anaelewa. Okay. Na mtoto wako amesoma hii shule kwa miaka mingapi sasa?
Sasa ni watoto wawili wa grade, kuna wa grade 8 amesoma miaka 2. Sasa huu ni mwaka wa pili, huyu ni mwaka wa kwanza ndiye ako term 2.
Okay. Na sasa vile mmeletwa hapa kwa Ndura Park, umeona aje hiyo sehemu inakaa vipi?
Nimefurahia hata ninashinda huyu rafiki, niko na rafiki yangu nilimwambia si ungelipia mtoto. Akasema siwezi lipa hiyo 2K, lakini nimeona hata si mbaya.
Imetumika vizuri.
Imetumika vizuri hiyo 2K, si ati ni mingi. Nimeona tu iko tu sawa.
Okay. Sasa unaweza ambia nini yule mzazi mwenye bado mtoto wake hayuko Rehoboth?
Mwenye yuko Rehoboth ama mwenye hajaleta hajalipia mtoto.
Hajaleta mtoto na hajamlipia pia.
Kuna wenye ako Rehoboth na hajamlipia. Ndaenda nimwambie siku ingine asikose kulipia mtoto vitu kama hizi tua.
Unaweza mwambia Okay. Haya, si uwe na siku njema.
Asante.
Haya. Hi.
Hi,
Helen, what's your name?
my name is Sasha Vanessa.
Okay, which grade are you in Rehoboth Academy?
I'm in grade 8.
Okay. Now, being in grade 8, I've heard you're the school president, so what can you say about your school?
First of all, I love my school. My school is the best as the motto goes.
Okay.
And I love my school because of the teachers.
Okay, they are so friendly and lovely.
Yes.
Okay, so today that you've come to Ndura Parks, how did you find the experience there?
The experience was great. I learned about a lot of things that there are topics that we are learning in class.
Okay.
I know now I know more about them.
Okay.
Yes, and I've also enjoyed.
Okay. I enjoyed with what? For instance, you've eaten a nice meal. You should be mentioning that too.
Huh? I've eaten a nice meal.
Okay, so thank you for giving me your time. Actually, it's not easy to speak on camera. Thank you. Now, yeah, thank you.